Lakini Sheikh Alfani kitwarika kazikwa hapa, kwa sababu ukiangalia lile pale si kaburi. Kutoka kwa Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke ukienda pale mbele, ile si kaburi, ila Sheikh Alfani mwenyewe kwenye uhai wake alisema yeye anatamani aje azikwe hapa, na akamwita fundi akaja akaweka alama na akajengea kwamba hiyo nafasi asiitumii mtu yoyote, ila atapokufa yeye aje azikwe kwenye mti, kwenye hilo hiyo
Yaani kwenye huo mti.
Pale.
kaburi hapo. Tunasema ni kaburi.
Aha.
Kwa hiyo pale alijengea Sheikh Alfani akiwa bado yuko hai.
Alijenga Sheikh Alfani akiwa yuko hai kwa mkono wake. Sasa alipofariki yalitokea mambo ambayo hatuwezi kuyarudia tena, ndio akaenda akazikwa Ghazali.
Kule.
Kwa sisi kwa sababu ni watu wa tarika tunasema hapana, Sheikh Alfani kiumbe yupo hapa, kwa sababu ndipo alipohitaji kwamba afanye nini, azikwe. Kwa hiyo na hawa hapa Hassan bin Musa na Musa bin Hassan ndio baba wa Sheikh Ibrahim kwenye dini, kwa sababu hawa ni Wakomoro. Walipokuja, walipokwenda Kongo, ndipo walimchukua Sheikh Ibrahim akiwa bado mtoto mdogo, walimtorosha. Na walipomtorosha, walipofika hapa, ile eneo lote ile lilikuwa ni la Waarabu. Walipofika hapa, wakamrithisha eneo hili na wakambadilisha jina, yeye alikuwa anaitwa Katundu, wakamsilimisha na wakampa jina kwamba yeye atakuwa Ibrahim. Na kweli amefanya kazi kubwa sana hapa, sababu alifikia mahala alikuwa anaona mpaka siri iliyokuwa ndani, kwa sababu eneo hili kihistoria hapa alikuwa hawezi kupita mtu ambaye mwenye janaba, yeye akiwepo amekaa hapa atakwambia nenda kakoge.
Mm.
Kwa hiyo ni historia yake. Lakini historia ya pili, Sheikh Ibrahim ilifikia mahala hapo kulikuwa kuna mnazi katikati hapo, alikuwa ana uwezo kukutuma wewe, nenda Mamburui, nenda Lamu, nenda Dar es Salaam, anakupa barua, anakuambia panda kwenye mnazi, ukipanda ukishuka huko Dar es Salaam.
Mm. Ala.
Hizo ilikuwa ni karama zake. Lakini Sheikh Ibrahim karama zake Katundu, karama zake ilikuwa imefikia mahala alikuwa yeye watu hawajui fedha anapata wapi, kwamba yeye pale alipokaa kwenye mswala wake ilikuwa ni vitu viwili utamkuta, aidha anaswali, aidha anasoma Qur'an, na mpaka anakufa mdomo wake unacheza, mpaka anakwenda kuzikwa mdomo unacheza kwa ajili ya kusoma Qur'an.
Katundu.
Lakini amekufa hana nguo, ile nguo aliyobakia nayo imevaa ndio hiyo hiyo aliyokuwa nayo, hakuacha urithi wa nguo. Kila vijana wake na wanafunzi wake walipojitahidi kununua nguo kumpa shekhe wao, basi wakimpa saa hizi, asubuhi anaingia mtu anasema hana nguo, shekhe anachukua zile nguo mpya hajazivaa anawapa wale watu ambao walikuja kuomba. Kwa shekhe alikufa hakuacha urithi wa nguo.
Mm.
Lakini karama yake kama hiyo, nasema kwamba ukija kumuomba shekhe naomba 1000 atakupa 1000. Ukija kumuomba 10,000 atakupa 10,000. Na sasa 10,000 kwa zama hizi, kwa zama zile ilikuwa haipo hiyo. Kwa atakupa 10,000. Na ujanja wa zamani ulikuwa upo tu kwamba watu walifika mahala kwenda kutawadha, watu wanafungua msala ule kuangalia chini kuna kitu gani, hakuna kitu, wanarudisha. Akija akikaa pale, ukimuomba shilingi 1000 anaingiza mkono anakupa 1000. Kwa hiyo hatukujua karama zake na ibra yake ilikuwa ni kitu gani. Lakini ibra nyingine ilifikia mahala hapo ambapo kunafanyika maulidi kubwa sana hapa pale kwa Sheikh Kiumbe, ambaye kuna madrasa pale ambaye jirani ya Sheikh Dabasi. Lakini maulidi ile ilikuwa ikisomwa, ilikuwa inasomwa tarehe moja hapa na wapi Dar es Salaam kwa
Na ile za taifa.
Sheikh Ramia.
Kwa Sheikh Yeremia.
Kwa Sheikh Ramia ilikuwa inasomwa maulidi tarehe moja, lakini ilikuwa haiwezi kusomwa maulidi hapa kutiwa Fatiha, ila Sheikh Ramia alikuwa anatoka kule kuja kutia Fatiha na anarudi kwenye maulidi yake. Kwa maulidi ilikuwa inakawia hata masaa mawili matatu kumsubiria Sheikh Ramia aje, na akisha afika akitia Fatiha anarudi, ndio maulidi inaendelea. Sasa sisi watu ambao watu walikuwa hawana macho walikuwa hatumuoni Sheikh Ramia, ila mipini yenyewe ilikuwa inaona kwamba Sheikh Ramia amefika, kwa sababu hadhara ilikuwa haiwezi kuanza mpaka Sheikh Ramia afike, na familia yake yote wanakuja hapa kuja kuzuru hapa.
Amefika.
Hata mwaka jana imekuja mjukuu wa Sheikh Ramia hapa kuja kuzuru maeneo haya. Kwa hiyo utaona namna maeneo haya yalivyokuwa na utukufu. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo. Na hata Khalifa Taufiki Msanga ambaye ndio khalifa mkubwa wa Sheikh Ibrahim alifilisika kwa sababu ya kumwasi shekhe wake. Shekhe wake alimwambia twende Kongo tukafanye kazi ya dini. Yeye alikuwa ni mfanyabiashara, akasema hapana, Mimi siwezi kwenda, nakwenda kufuata biashara Tongwe, tunaita Tongwe eneo moja hivi. Basi kila alipokwenda kuchukua biashara, kila akiiona Forodhani hapa, mzigo wote unazama. Mpaka khalifa mwenyewe akasema hapana, inawezekana nimemkosea shekhe wangu, ambaye mtoto wake ndio kaka yetu mkubwa huyu hapa Khalifa Tofiki, ambaye pia ilibidi aache kazi yake na akaondoka akamfuata shekhe wake Kongo. Na wakati anakwenda Kongo, shekhe kule anamwambia, jamani, khalifa wangu anakuja, msimalize chakula, kwamba amekiri kwamba alinifanyia kosa. Alipofika akamtilia fata. Kwa hiyo ni miujiza ambaye ya viongozi wetu. Lakini mwisho shekhe wetu, babu yetu alioa wanawake takriban 25.
Mm?
Kwa hapana, kwa ile anaoa anaacha, anaoa anaacha, takriban wanawake 20, lakini alikuwa anaoa watu wazima.
Kwa pamoja kwa Eh,
Kwa alichelewa sana kuzaa, wote kina Sheikh Kabeke wamezaliwa kwenye uzeeni. Kwa alichelewa sana kuzaa. Lakini maajabu yake, kuna wanawake alioacha akiwa Burundi anafanya kazi ya dini, akiwa na khalifa wake Khalifa Taufiki, akimwambia, akimwita mke wake, anamwambia khalifa, unamuona mke wangu?
Taufik.
Unamuona mke wangu anavyozini? Unamuona? Nimempa talaka. Yuko Burundi, mke anazini Kigoma. Na akifika hapa anampa talaka. Ni kweli, kumbe alifanya jambo hili. Kwa hayo yametokea, lakini imefikia mahala Sheikh Kiumbe na Sheikh Ibrahim wakilala njiani hapa wakishindikizana, kwamba huyu anamshindikiza mwenzie, wakifika pale na mwenzie anamwambia kwamba nakushindikiza, akifika hapa sana na mimi nakushindikiza, mpaka alfajiri inaingia.
Shekhe
Sheikh Kiumbe na Sheikh Ibrahim Kabeke. Na mwisho kwenye uhai wao, wakati wanataka wote, Mwenyezi Mungu anataka kuwachukua, walichukua miti wakaikusanya, alafu akawaita wanafunzi wao, akaambia chukua mti mmoja vunja, akavunja. Akakusanya miti, akamwambia chukua miti hii vunja, ikashindikana. Akaambia sisi tunaondoka, lakini tumewachia mshikamane, sisi tunaondoka katika dunia hii. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo huwa yalikuwa yanatokea, na hapa siku za nyuma ilikuwa inatokea nuru, watu mji mzima wanakuja kuangalia hapa. Ikifika mfungo sita, kuna kitu kwa kinatokea hapo kwamba linatoka kama mwanga wa koroboi hivi, alafu unang'aa unang'aa kabisa namna hiyo, watu wanakuja hapo wanajaa. Kwa ilivyoanza watu kuanza kung'aa nani, watu kujaa hapa, ile hali ikapotea.
kapote.
Na kulikuwa kuna nyoka ambaye alikuwa anakuja sana hapa kila siku ya Ijumaa anatoka. Kuna mti mmoja unaitwa mrangirangi hapa nyuma, una miaka zaidi ya 100 na kidogo. Siku ya Ijumaa anatoka kule, anakuja anafika anakaa hapa. Huu msikiti umerudi nyuma, ile eneo lilikuwa linatazama kwenye nani, dirisha la mimbar hapa, anakuja anakaa hapa. Ikimalizika Ijumaa anaondoka anakwenda zake. Kwa kila Ijumaa ilikuwa hivyo, na watu tukawa tumezoea kumuona, lakini siku hizi pia amekuwa haonekani. Kwa ufupi niseme tu historia ni ndefu, lakini kwa ufupi turidhike na haya machache. Basi inshallah, wabillahi tawfiq.
Barakallahu fik. Hayo uliohadithia Sheikh Hassan naye anaweza.